Asante sana Laban Shaban. Tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba watu wote waliofariki kutokana na mkasa wa maporomoko ya ardhi katika eneo la Chesongoch, kaunti ya Elgeyo Marakwet, Novemba mosi wataandaliwa mazishi ya jumla na wote watazikwa katika eneo moja, huku kamati andalizi ikipendekeza kujengwa kwa mnara wa ukumbusho katika eneo hilo. Pendekezo hili linajiri siku moja kabla ya mazishi. Familia za wale waliotoweka bado zina matumaini ya kupata miili ya wapendwa wao ili nao waweze kuzika. Steve Keter anaripoti zaidi.
Watu yote nachimba simu ya watu yake na nitajimba ya nani?
Tulipokutana naye yapata wiki moja iliyopita, Cherop Yano alikuwa anatafuta miili ya wajukuu zake wawili. Sasa anasema moyo umetulia kiasi, kwani amepata mwili wa mmoja.
Kupata mtoto nasikia nafuu kidogo.
Anasema hata kama zimesalia saa chache kabla ya mazishi hayo ya jumla, hatakata tamaa.
Abana choka tatafuta tu. Sasa roho yangu anapata nakumbuka ile firstborn ya kijana yangu ya grade 9. Bado natafuta hata kama mwezi ikwishe, mi bado tu nang'ang'ana kutafuta mpaka atipata bata mafupa, hata kupata mafupa ya kichwa takuja kufunika hiyo.
Eneo hili lililo mkabala na kanisa Katoliki la Christ the King Chesongoch ndilo linaandaliwa kuwa makaburini watakakozikwa wote waliopoteza maisha yao katika mkasa huo.
Tuliona itakuwa ngumu kwa mtu mwenye alipoteza watu saba, nani atasaidia mtu kuvaa hiyo watu saba, mtu moja, familia moja, hata itashinda sana.
Kamati andalizi inasema baada ya ibada ya mazishi ya jumla, kila familia itapewa sehemu ya kuwazika wapendwa wao, huku sehemu nyingine ikitengwa kwa ajili ya miili ya watu 9 ambao kufikia sasa haijapatikana.
We will continue searching until we find them.
Aidha, mashirika kadhaa ya kidini ambayo yanatoa msaada wa ushauri kwa walioathirika na mkasa huo wameiomba serikali na wahisani wengine kuzidi kunyoosha mkono wa heri kwa waathiriwa hao hata baada ya mazishi hayo. Hapo kesho Alhamisi, ibada ya wafu ya jumla itaandaliwa katika kanisa Katoliki la Christ the King Chesongoch kabla ya mazishi siku ya Ijumaa. Steve Keter, NTV Jioni, nikiwa kaunti ya Elgeyo Marakwet.